Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Huku shinikizo la mazungumzo ya kitaifa likiendelea kushika kasi, muungano wa mashirika ya kutetea haki za binadamu Pwani unakongamana kujadili msukumo huo. Baadhi ya masuala tata yanayotazamiwa kujadiliwa ni mauaji na haki kwa walioangamia katika maandamano na utekelezaji wa ahadi zilizotolewa. Mwandishi wetu Francis Mtalaki anaungana nasi mubashara hivi sasa kutoka Mombasa.
Na Mashirima, mkutano huo unatazamiwa kung'oa nanga wakati wote kutoka sasa jijini Mombasa, na hasa unakwenda kushughulikia masuala ambayo yanahusiana na mambo ya haki. Na hapa tupo na baadhi ya mashirika kutoka Pwani ambayo yanaweza kukutana ili kujadili swala hili. Ningependa kupata maoni yao, na kabla ya shinikizo, labda tuambie majina yako, alafu tueleze kwamba msimamo wenu ni upi hasa katika masuala haya ya mazungumzo ya kitaifa.
Asante sana kwa majina, naitwa Suba Churchill. Mimi ni mkurugenzi wa shirika la Kenya National Civil Society Center. Tumekuwa hapa na mashirika kutoka Kwale, Kilifi, Taita Taveta na Mombasa, na majadiliano yetu yamefikia uamuzi kwamba tunaunga mkono mazungumzo ya kitaifa ambayo imependekezwa, kwa sababu hali ilivyo hapa sasa pamoja na hapa Mombasa tumeweza kuona wafanyabiashara wakiteta kwamba biashara imekuwa ikienda chini tangu maandamano yaanze, na kwa hivyo wanaunga mkono mazungumzo hayo, isipokuwa wanasema kwamba mazungumzo hayo yanastahili kuzingatia sababu gani mazungumzo ya hapo awali ama majaribio ya kufanya mazungumzo hapo awali hayakufua dafu. Kwa hivyo tunasema kwamba kuna mafunzo ya kupata kutokana na jinsi majaribio ya kupata kufikia Truth, Justice and Reconciliation. Tumeweza pia kuzungumzia masuala ya Ndung'u Land Report. Tumeweza hata kuangazia masuala ya BBI, Building Bridges Initiative, na tumetambua kwamba mazungumzo haya yakufaulu kwa sababu haikupata uungwaji mkono na taifa kwa jumla. Kwa hivyo tunasema ikiwa tutafaulu wakati huu katika mazungumzo ambayo yamependekezwa, inastahili tuhakikishe kwamba kila mtu awe mshiriki wa kisiasa, awe mshiriki wa mashirika ya kijamii, viongozi wa kidini na madhehebu mbalimbali, wote waunge mkono mazungumzo hayo.
Katika muktadha huo huo unapata kwamba katika haya mambo ya mazungumzo kuna wale wanaopinga mazungumzo wakisema kwamba kila kitu kipo bayana, hasa katika masuala ya mauaji. Kuna wale waliouliwa Juni mwaka jana, pia mwaka huu mwezi uliopita wengine wameuawa. Msimamo wenu ni upi kuhusiana na mauaji ambayo yamekuwa yakifanyika katika taifa hili?
Ndiyo, tunakemea mauaji ambayo yametokea hivi majuzi na hata wakati wa maandamano yaliyoongozwa na kikundi cha upinzani ya Azimio, na tunasema kwamba wale ambao wameweza kupoteza maisha, wale waliopata majeraha na wale ambao walihujumiwa kwa njia moja au nyingine, wanastahili kupata haki. Lakini tunasema kwamba ili suluhisho ya kudumu ipatikane, lazima Wakenya tuketi pamoja, tuangazie masuala haya, tujue ni nani alihusika, tujue ni haki gani hao ambao walihujumiwa watapata, na tuweze kujua kwamba baada ya mazungumzo, je, Kenya kama taifa tunastahili kuongozwa kivipi? Kwa sababu ingawa watu wengi wamekosoa pendekezo la mazungumzo wakisema kwamba majaribio ya hapo awali hayakufua dafu, tunasema kwamba lazima kama taifa kila wakati, na historia yetu kama taifa imetuonyesha kwamba kila wakati tunapozungumza tumeweza kupata hatua, kupiga hatua na kuendelea mbele.
Asante sana. Naam, songa hapa karibu, alafu niambie labda katika haya mazungumzo, endapo labda unaunga mkono, watu wangapi waweza kushirikishwa? Manake Wakenya ni wengi, tuweze vipi kuweza kuongea kwa sauti moja?
Kwa majina mi naitwa Betty Sharon, mimi ni mkurugenzi mkuu wa Collaboration of Women in Development. Mimi nikiunga mazungumzo ya kimataifa hapa Kenya. Naunga na pia nataka kila mtu, nataka multisectoral, kila mtu kutoka kila department. Mara nyingi wakati wanafanya mazungumzo unapata ni political parties, ni party ile iko kwa serikali na oppositions. Wakati huu tunataka kila mtu Awe represented. Tunataka kuona hata mama mboga awe represented. Sisi kama CSOs tunataka kusikia sauti yetu huko. Hawa maGen Zs pia tunataka waone kama wamekuwa represented na sauti yao iko huko. Watu wa biashara, administration, alafu political parties, kila mtu awe ameletwa kwa meza, na sio kuletwa tu kuketi kwa meza, kuletwa kwa meza na kumake decision. Tunataka kuona sauti ya kila mtu iko hapo, kwa sababu mambo mengi inaendelea na vile vile Kenya inaendelea, hatutaweza kupata suluhisho bila mazungumzo. Kila watoto wetu wakitoka wakienda barabarani wanawawa, lakini kama kuna mazungumzo watoto wetu watawawa mpaka lini? Mara amekuwa kidnapped, mara mtu amekuwa tortured, mara nini. Sisi kama CSOs pia tunapata shida saa hizi kufanya kazi, hata kusungumuza. Unasungumuza ukiangalia ni nani anakusikia. Ukisungumuza, ukitoa sauti usiku hautapatikana, na hatutaki kuona kitu kama hii ikiendelea kwa Kenya yetu. Tunataka mazungumzo.
Asante. Labda ukimalizia, uwajibikaji ni vipi endapo kutakuwa na mazungumzo haya yaweze kuwa na uwajibikaji? Baki wenzako wamesema kwamba kutokana na ripoti za hapo awali tatizo pia limekuwa katika uwajibikaji ya zile ripoti ama mapendekezo yanayotolewa. Majina.
Asante sana. Kwa majina naitwa Janet Molo, nikisimamia shirika ya Pwani GBV Network. Katika uwajibikaji tunastahili kuhakikisha kuwa tufatilizie yale ambayo yalishaungwa mkono hapo mbeleni, na tuweze kuangalia kila hatua ama kila jambo ambalo lilitolewa ambalo linafaa kujadiliwa limefuatiliziwa, na tukuwe na kikundi ama komiti ambayo inaweza tusaidia kuhakikisha mambo hayo yameweza kufuatiliziwa, yameweza kutekelezwa ipasavyo, kwa sababu hiyo ndio itatusaidia tunapokuwa na majadiliano, tuwe na jambo ambalo tunaweza sema kuwa swala hili tulilizungumzia na hili limeweza kutendeka, hili bado tunafuatiliziwa. Kwa hivyo uwajibikaji ndio kitu ambacho tunafaa tuangazie zaidi na zaidi. Asante.
Asante sana. Nami mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kutoka Pwani wakizungumza nasi kuhusiana na swala hili la mazungumzo ya kitaifa, wakitaka kila mdau, kila Mkenya na kila sekta kuweza kushughulikiwa ama kuweza kuhusishwa katika mazungumzo haya, ikizingatia kwamba hata wafanyabiashara wengi walipoteza mali yao na sasa wanaendelea kukadiria hasara. Tutaweza kuzamia swala hili zaidi katika siku za baadaye, lakini kwa sasa niweze kuregesha studioni kwake Mashirima Kapombe kwa taarifa zaidi. Kwako Mashirima.
Naam, shukran Mtalaki. Kwingineko, msafara wa